Jina langu halisi ni Irene Peter Kirango au Irene Peter Kalanga, yote nayatumia.
Huwezi ona matokeo.
Primary mimi nimesoma shule mbili, kuna shule inaitwa Levolosi Arusha, ya pili ni Burka Estate Arusha. Alafu nikafaulu nikaenda sekondari, form 1 hadi form 4 nimesoma pia Arusha, shule inaitwa Mringa Sekondari. Alafu form 5 na 6 nikasoma Ruvu Girls High School PCB, nikamaliza pia nikafaulu, japo ni kwa neema sana, nikafaulu, nikaingia chuo ndo nikagraduate mwaka jana.
Yeah. Kama mapenzi, yeah. Nasema basi sitaki tena kupenda.
Officially nilianza 2012 ambapo nilirelease audio ya Msamaha. Lakini ndo nikaja nika release video 2013, nikaja nikafanya na remix yake nikaiachia na video 2014, yeah, nikaendelea. Lakini pale hicho kipindi nilipumzika sababu nilikuwa niko chuo. I had to kumaliza kwanza chuo. Nimemaliza mwaka jana, nimegraduate kidegree changu cha computer science pale FM. Yeah, sasa ndo this year nilivyo settle nikaamua kurelease nyimbo nyingine, lakini that's how I've been in the music so far.
Nenda mwana kwenda
Nipitaje? Yani I sing this good alafu niseme it's something that kupita. No, this is money. Yeah, this is biashara and I love it. Kwa with all my effort I'm trying to do something beautiful, nice kila siku kuweza kureach sehemu nzuri, lakini kwenye muziki wangu pia.
mpenzi, labda nimependa pasipopendeka, oh, eh. Nipo single penzi ninang'ang'ana
Yeah, it's necessary sio tu kwa sababu ya kuwa msanii wa kibongo, ila kuwa msanii yoyote ukiweza kuplay kifaa chochote cha mziki inakusaidia hata njia zako za uimbaji zinakuwa zinatofautiana na wengine. Creativity, you can make your own music while you're playing chombo chochote ambacho unakipiga. Kwa mfano, mimi naweza kupiga drums and a little bit of kinanda. Yeah, kwa hiyo ile inanisaidia hata saa zingine wakati naandika nyimbo zangu, najua I know what I want when I go to the studio. I want this sound. Nataka drum hii hapa. This is what I want exactly. Don't put me something that I don't want. Kwa hiyo I can get something that I want napokuwa naenda kwenye production.
na kupenda, nasema
Script karibia yote niliandika mimi hapa. Yes. Hata nguo ambazo kule nimezitumia, kuna zingine ambazo ni design zangu mwenyewe ambazo nazitengeneza. You know there are some things that you cannot get dukani. Kwa hiyo kwa sababu huwezi ukapata dukani, it doesn't mean that huwezi ukakicreate mwenyewe. You make something that you want. Mimi ndio hicho ninachokiamini. What I want I get. Nimezaliwa Arusha. I get what I want by any means. Kwa hiyo ile script niliandika sehemu kubwa mwenyewe, labda location ndo director pia alinisaidia, kwa sababu nilikuwa I want this and this, ananiambia this, hii sehemu itakuwa ni nzuri, hii sehemu itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tukashirikiana hapo, lakini kusema nataka kitu fulani kiwepo kwenye video yangu, it was me.
heshima, ananikosea kila siku mpenzi, labda nimependa pasipopendeka, oh, eh. Nipo single penzi ninang'ang'ana nini, oh, eh.
Siri ya mafanikio yangu, kwanza, mimi napenda kuwasikiliza watu wazima, yaani mtu ambaye ameshanipita umri, napenda sana kukaa nao, kuwauliza maswali. I get to learn a lot. Napenda sana kusikiliza, yani napenda kusikiliza sana, especially inapofikia ni swala la ushauri. Na ni mtu mzuri ambaye nafuata ushauri. Siupuuzii hata siku moja. You tell me something, sipuuzii. Na nakieka na nakuja kukitumia iwe leo au kesho. Na hisi hicho ndio kinachonibeba hadi sasa hivi nimefikia hadi hapa.
Nenda, nenda mwana kwenda.
Nafanya website development, natengenezea websites, nafanya graphics designing and some other things ambazo zina include IT. Hata software yako ikisumbua sumbua, sijui PC yako ina mende wengi, virus wale, ukija tu unanipa kiela kidogo na kutolea. Unajua, tunaishi mjini. Ya, alafu nina non-government organization ambayo ndo na iko mwishoni na yenyewe namalizia katiba yake, inaitwa I Love Voice of Children. Napenda sana watoto. Kwa hiyo I really feel bad mtoto anapokuwa labda ana matatizo au labda unakuta ni mzazi wake mwenyewe, lakini at the same time mzazi wake anamnyanyasa. Kuna watoto ambao wanaishi hivyo. Yeah, I'd like to kunyoosha mkono and give out some help. Na nina nguo ninazozitengeneza zinaitwa La Voice. Nimezidesign.
Na moja wapo nimeitumia kwenye video na zingine nazozitengeneza pia, lakini bado sijaanza kuziuza. Nina madaftari pia. Kwa kweli mimi hapa ninapenda sana hela. Kwa hilo inabidi tunalizingatia. Yeah.
Kama mapenzi, yeah, nasema basi, sitaki tena kupenda, nasema basi, nenda nenda nenda.
Mi ninavyoona na jinsi nilivyokuwa pia ni watu ambao wako kule, yani watu gani ambao wako kule wengi ambao wana misingi hiyo kuanzia ile kinini ki culturally Wameru, Wamasai, unajua wana ile tamani ni Wameru na Wamasai kwanza, tunaanzia hapo yeah. Ila Wameru sio watu wa kuwachezea, sio wanawake, sio wanaume, yani hivyo ni wakorofi. Alafu tuje tena na kwa Wamasai as you know them. Kwao ni jamii ambayo imetawala pale Arusha. Sasa wewe huwezi ukaa huko pale umezaliwa alafu na wewe uwe lele mama lele mama, utakuwa unapigwa kabali kila siku. Sijui lete pochi yako, lete nikupea nini? Hebu njoo kwanza tupimane kwanza nguvu ndio nikupe pochi. You see, it's evil. Kwao ni yale mazingira, yani no matter what, kwa sababu ni watu ambao wale wako kuanzia majumbani zamani wako hivyo. Kwa hiyo watu ambao wamefika pale wakakuta hayo mazingira lazima una cope nayo. Sio unakutana na vichaa wamevua nguo unajidai una akili nzuri, unavaa suti unauliwa. Kwa hiyo unavua tu na wewe unakuwa mkorofi. Yani kuna sana mimi yani nakuwa mkorofi yani mimi ni wa Arusha, sitaki ujinga mimi, you know. Kwa hiyo iko hivyo. Na video ya Nenda tulishoot huku huko Mikocheni. Yeah. Tulishoot kwenye nyumba ya mdada mmoja anaitwa Lydia. Ile ndo location ya kwanza ambayo tulitumia ndani na nje kwake na pia barabarani. Basi it was just that way. Na barabarani nikiwa natembea na kwenye gari. Ilikuwa ni ngumu na nzuri kwa sababu boyfriend wangu alikuwa ananiangalia ananikodolea macho, huwezi hata kurembua. I was, you know, mbona kaba baba, nenda basi, niache nichukue video mimi. It was that way. Lakini sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni nzuri, dancers walidance vizuri. Director is awesome. Alikuwa ananisaidia kila wakati, no, bring this emotion, bring this emotion, you see we should bring this out. Yes, hivyo alikuwa ananisaidia. Kwa it was a beautiful day and I was very happy mpaka nimemaliza. Yeah, naandika miziki yangu yote mwenyewe. Mziki mmoja tu ambao nimeandikiwa na wenyewe bado sijawachia, lakini yote ambao nimeiachia nimeiandika mwenyewe.
Huwezi ona matokeo yake, na amna namna utakuwa
Cha kwanza, akishajua kwamba mziki ni kazi, hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kukuzuie hapo nyuma, kwa sababu you know what you want. Wewe unauza nyanya eti uambiwe eti ufanani kuuza nyanya. Kwa sababu gani? Wakati ni kazi ambayo inakupatia wewe kipato. No, you shouldn't listen those words. Do your good work. Fanya mziki wako mzuri, andika mziki mzuri, go to the production, lipa hela. Hao ambao wanakuja wachache wanaosema kwamba eti sijui muonekano, sijui ana nyama, sijui mweusi, no. Haina haja ya kuwasikiliza wao, kwa sababu at the end of the day sio wao ambao wanakupa hela ya kula. So far mtu yote asije akakwambia sijui una nini, sijui unakengeza, shindwa. No.
Mabasi
Ni ngumu kiasi kwamba you should know what the people want. Do you know it's something hard kuweza kumreach mtu? That's the first hard thing kwenye huu mziki. The second thing which is hard labda ni ule ujinsia. They don't take you as an artist but as a female artist. Kwa hiyo wanakuangalia kwanza, mzuri, ana nyama, ana kirangi, anaweza akatoka kweli, you see? Kwa hizo ni changamoto ambazo pia nimeweza kukutana nazo when I'm in this music. So far hizi zingine kawaida tu.
moyo konde, fadhila mfadhili mbuzi, binadamu maudhi, heshima ananikosea kila
La hasha, sijawahi kudate msanii mwenzangu.
pasipopendeka, oh,
Msanii wa kiume ninayempenda kweli, nampenda Jinako. Yeah, I love anavovaa, anavoongea, anavoimba. Hapo tu mwisho.
Nini?
Hapana. Ila zinazokaribia na well, tofauti yake kwanza 2013 exposure haikuwa Kubwa sana, na pia hata matumizi ya internet hayakuwa makubwa sana kama sasa hivi. Kwa sasa hivi you cannot only depend on the radio or the TV kuweza kujiexpose. Unajua kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavitumia ukajiexpose all over the world, sio hata tu hapa Tanzania, kwa sababu mtu anapokuwa anafikiria labda tu Instagram yangu nitakuwa naitumia sijui wapi hapa nini nini. No, kuna applications nyingi ambazo ni software nyingi ambazo unaweza ukaingia ukawa unasambaza kazi zako, watu wakawa wanazipata.
Nenda mwana kwenda, nenda mwana kwenda.
Babangu juzi tu alitoka hapa kuniambia nilivyotoka nyumbani, akaniambia pango unalolitumia wewe usipolinoa linakuwa butu, na shetani ni mwizi wa muda wako. Ukiona mtu eti anakupotezea muda ujue wewe ni shetani, kwa sababu time is worth. Kwa hiyo that was something which I kept even in my reminder. Mtu wewe ni shetani, usinicheleweshe.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.